Bana, hivi karibuni kumeibuka wazee wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wamekuja na kuzungumza na wanayanga kupitia vyombo vya habari wakitoa matamko mbalimbali kuhusiana na klabu yao ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Matamko ambayo wazee wa Yanga wameyatoa yanaonekana ni ya kwenda kuupinga mchezo ambao umepangwa kufanyika siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu 2021, ikiwa ni derby ya Kariakoo. Lakini awali alizungumza ofisa habari wa Simba Hassan Bumbuli na kwamba alisema hautambui mchezo huo, japo baadaye uongozi ulikuja ukakanusha kwamba haujazungumzia swala la mchezo huo kutotambulika na Yanga, bali ni mambo tu ambayo aliyazungumza Hassan Bumbuli. Baadaye wazee nao wakaibuka wakaweza kulizungumzia swala hili kiundani na kudadavua kwa nini wasiucheze mchezo huo. Kauli nyingi sana zilitoka kupitia social media wakiweza kuangalia jinsi gani ambavyo mwenendo wa klabu yao, na wamedai kwamba wamekuwa kimya kwa muda mrefu lakini hawafurahishwi na jinsi ambavyo mambo yanaenda katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, yani TFF. Kwa hiyo wakaja na matamko mbalimbali, kitu ambacho imempelekea ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara aweze kuja kulizungumzia swala hili na mwenyewe kinaga ubaga na aweke wazi juu ya mawazo yake binafsi juu ya msimamo wa wazee hawa wa klabu ya Yanga walioutoa kuelekea katika mchezo wa Julai 3. Alichokizungumza Manara kinatokana na kauli ya kaimu katibu mkuu wa Yanga ambaye kupitia kipindi cha Sports HQ ya EFM ameweka wazi juu ya kauli ya wazee wa Yanga kuwa sio msimamo wa club, na katika katiba ya Yanga hakuna sehemu inayoonyesha kwamba kuna baraza la wazee. Hivyo walitoa nafasi kwa wazee hao kuzungumza katika makao makuu ya klabu kwa kuamini wangezungumza vitu chanya, lakini imekuwa tofauti na makubaliano. Ameongeza kwa kusema kama ni swala lolote la klabu kuna wahusika wakuu ambao wanaweza kuzungumza, kwa maana viongozi wa klabu ya juu kuhusiana na jambo lolote la klabu na sio vinginevyo. Akaongeza na kutia ubani kuwa wao wanatambua mechi ya Julai 3 dhidi ya Simba, hayo yanayoendelea mitandaoni ama waliowazungumza hao wazee wao hawayatambui kama viongozi. Huyo ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Baada sasa ya kaimu katibu mkuu kuweza kutoa kauli hiyo, Haji Manara ofisa habari wa Simba naye akaja na posti yake akiandika kwamba utopolo mnazidi kutuchanganya, mjue jibu ni moja, mnakuja au hamji. Shida yenu kubwa hapo, kila mtu ni mwongeaji. Wewe mfikirika msemaji, Bumbuli msemaji, Nugaza msemaji, wazee na wazazi nao wasemaji, injinia msemaji, na hata Baba Levo naye pia ni msemaji. Sasa hapo Msolwa hajaweka neno, semeni mkija mtakubali kuacha funguo ya basi lenu kwa askari? Kisha akaweka emoji za kucheka. Huo ndo ujumbe wa Haji Sunday Manara akilizungumzia sakata hili ambalo limetrend karibu wiki nzima hii, tunapoelekea katika weekend hii, kwa sababu limeanzia weekend ile ya tarehe 9, wazee waliita mkutano wa kwanza, alafu kisha katikati mwa wiki tena tukasikia wakiita mkutano na waandishi wa habari kwa mara nyingine, na watu wakajitokeza media mbalimbali kuweza kuwasikiliza, kwa sababu inaaminika kila mahala wazee ni hazina, wazee lazima waweze kusikilizwa. Lakini kama ulivyosikia kauli hapo ya kaimu katibu mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, ni kwamba walifikiri ama wao walidhani kwamba wazee wale wangeenda kwenda kuzungumza mambo ambayo ni chanya kwa club, mambo ambayo yangeweza kuchochea maendeleo, yangeweza kuchochea hamasa kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini walioenda kuyazungumza ilikuwa ni kinyume na makubaliano ya wao kupatiwa fursa ya kuzungumza kwenye press conference, yani kupitia makao makuu ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Na kitu kingine ambacho imekuwa ni changamoto kwa mashabiki wa soka kuweza kuviswalo ama kuvimeza kutokea kwa wazee wale ni kwamba ilibidi zile hoja zao wazipresent, wazizungumze kwa uongozi, alafu uongozi uzichukue kwa pamoja kwamba hizi ni hoja za wazee. Kwa mfano, kuna makundi mbalimbali katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, pengine kuna hao wazee ambao ni baraza la wazee, alafu pia kuna uongozi kama uongozi of course, lakini pia kuna wanachama, lakini pia kuna Wale ambao ni mashabiki ambao wanajiunga kwenye magroup mbalimbali ya WhatsApp wanajulikana kama Yanga WhatsApp makao makuu na wengine. Kwa hiyo ingekuwa ni mfumo wa kuchukua maoni, wangechukua kutokea baraza la wazee wakaichukua maoni yao, alafu wakaja pengine kwenye upande wa Yanga WhatsApp makao makuu, alafu wakachukua maoni yao, alafu wakaja kwa wanachama pengine kupitia mkutano mkuu ama kupitia namna tu yoyote ambayo wangeona ni rahisi ya kupata maoni kupitia wanachama wake, alafu wakawa na conclusion ya pamoja, wakawa na azimio la pamoja kwamba tarehe 3 tutakwenda kucheza mechi ama tuendi kucheza mechi. Nafikiri ingekuwa haina ukakasi, kwa sababu hii inaonesha kidogo kwenye taasisi, ikiwa kuna baadhi ya watu wana mtazamo huu, alafu kuna baadhi ya viongozi wengine wana mtazamo huu, na kuna baadhi pia ya baadhi ya wasemaji wanasema hivi, inakuwa kidogo haileti picha ya umoja kwenye taasisi, kwa sababu tumemsikia Hassan Bumbuli akizungumza, alafu akaja Engineer Hersi Said naye akasema alichokisema Hassan Bumbuli sio sawa sawa. Sasa hivi wamekuja wazee wakazungumza, amekuja kaimu katibu mkuu akasema walichokizungumza wazee sio sawa sawa. Unaweza kuona hapo inaleta sura nyingi sana katika kui-address club ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu wote kwa pamoja wanaizungumzia Yanga, Yanga ambayo ni timu ya wananchi. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake, lakini wanatakiwa wanapoizungumzia Yanga ama mtu anapoenda kwenye public na kuizungumzia Dar es Salaam Young Africans, basi anakwenda kuiwakilisha Yanga ikiwa na msimamo mmoja, sio huyu anaisemea Yanga anaeleza hichi, alafu anakuja mwingine anampinga yule alichokisema mwanzo kuhusiana na Yanga, lakini wote kwa pamoja interest yao ni moja, kuielezea Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo inakuwa haina mtazamo mzuri sana kwenye public, na wanaochanganyikiwa zaidi ni mashabiki, kwa sababu unaweza kuta kuna wengine walienda na kauli za wazee kwamba kweli tuoni sababu ya kucheza mechi ya Julai 3. Anakuja kaimu katibu mkuu anasema kauli ya wazee wale sio rasmi na wala haitambuliki kutokea katika uongozi wa Yanga. Wale mashabiki wanaondoka na picha gani? Waondoke na picha ya uongozi, wawasikilize wazee wao ambao wanaamini pengine ni hazina na ndio ambao wameifikisha Yanga pengine hapa sehemu ilipo, hatujui, wote wanabaki dilema. Lakini mwisho wa siku nafikiri changamoto hizi zitatatuliwa kwa kupatikana idara nzuri ya habari kama alivyosema Engineer Hersi wakati akile address swala la Hassan Bumbuli kuzungumzia mechi hii ya tarehe 3, akisema idara ya habari ya Yanga ina changamoto na wanaelekea kwenye mfumo wa mabadiliko, watazifix, wataweza kuzibadilisha changamoto hizo na tutaweza kuona idara ikifanya kazi vizuri. Lakini kwa sasa changamoto ni kutoka kwa wazee ambao wanaamini hakuna haja ya kucheza derby Julai 3. Nipe comment yako, unazungumziaje kauli ya wazee wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.